Mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na robo hii tunaendelea na lesoni yetu inayosema ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Leo tutaliangazia somo la saba, somo linalosema kumwabudu Muumbaji. Katika juma hili mwandishi anaelekeza tusome mafungu ya Ufunuo sura ya kwanza aya ya 9, Isaya sura ya 40 aya ya 26, Wakorinto wa pili sura ya 5 aya ya 17, Wakolosai sura ya kwanza aya ya 17, Ufunuo wa Yohana sura ya 4 aya ya 11 na Yohana Mtakatifu sura ya 19 aya ya 16 hadi ya 30. Fungu la kukariri linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 aya 11. Fungu hilo linasema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Ni rahisi kuchukulia mambo kama ya kawaida, hasa mambo ambayo tumekuwa tukiyajua au kuyapitia siku zote. Ni rahisi kiasi gani, kwa mfano, kwa watoto wadogo kuwachukulia wazazi wao kuwa wa kawaida tu, ambao wamewajua kwa maisha yao yote mafupi? Ni rahisi kiasi gani kwetu pia kuchukulia jua, anga, hewa au ardhi iliyo chini ya miguu yetu kuwa vya kawaida tu. Hata hivyo, je, umewahi kutulia na kuwaza ni jinsi gani tuchukuliavyo kikawaida hali ya kuwepo kwenyewe? Yaani, ni mara ngapi tumetulia na kuuliza swali maarufu la kifalsafa, kwa nini kuna kitu badala ya kutokuwa na kitu?
Kwa nini ulimwengu wetu wenyewe na fahari yote na ukuu na mambo ya kustaajabisha ndani yake vipo tangu mwanzo? Ni mkanganyiko gani mkubwa wa kimantiki ungetokea endapo ulimwengu wetu na sisi tuliomo ndani yake tusingekuwepo? Kwa mujibu wa nadharia ya kisayansi ya hivi karibuni, wanaelekea kubadilika. Ulimwengu wetu wa zamani haukuwepo. Kwa maneno mengine, uwepo wetu ni wa nasibu na ni muujiza kwamba tuko hapa kabisa. Licha ya kila aina ya hadithi kuhusu ulimwengu usiotokana na kitu chochote kabisa na kutokana na aina fulani ya mlinganyo wa hisabati, ulimwengu wetu upo kwa sababu ya Mungu Muumbaji aliyeumba na vyote vilivyomo.
Jifunze somo la juma hili kwa ajili ya maandalizi ya Sabato ya Mei 13 mwaka 2023. Na katika muhtasari sehemu ya kwanza, mwandishi anatoa ufafanuzi wa kina kuhusiana na somo la saba, somo ambalo linasema kumwabudu Muumbaji.
Ukweli kwamba Mungu aliumba ulimwengu huu kwa muda wa siku 7 halisi ni moja ya kweli za msingi sana za Maandiko. Biblia nzima inaanza na maneno, hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 mstari wa 1. Kitabu cha mwisho cha Biblia, Ufunuo, kinatupatia wito wa kumsujudia yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Mungu anastahili kuabudiwa kwa sababu alituumba. Hatukupitia hatua za mabadiliko. Sisi hatukutokea tu kwa ajili ya kinasaba. Sisi ni zaidi ya washiriki wa hali ya juu wa spishi za wanyama. Sisi ni wanadamu wenye thamani ya ajabu kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba. Kila mmoja wetu ni wa pekee machoni pake.
Somo la juma hili linachunguza umuhimu hasa wa uumbaji. Hata hivyo, chochote tunachokiamini kama Wakristo kinaweza kumaanisha nini au hata kueleweka kando ya sisi kuwa tumeumbwa na Mungu? Angalia aya za kwanza za Biblia, sura ya kwanza Mwanzo 1. Hazizungumzii kuhesabiwa haki kwa imani pekee, au sio? Hazisemi chochote juu ya maisha, kifo, ufufuo na huduma ya ukuhani mkuu wa Yesu.
Pia.
Hakuna neno juu ya marejeo ya Yesu.
Iko kimya kabisa juu ya Amri Kumi na hali ya kudumu milele ya sheria ya Mungu. Haisemi chochote juu ya hali ya wafu.
Kwa nini? Jibu ni rahisi sana. Mafundisho haya ya imani, pamoja na kuwa muhimu, yanakuwa chenga zisizo na maana. Yanakosa maana kabisa pasipo kuwepo fundisho la imani la uumbaji ndani yake. Kando ya mstari wa kwanza wa Biblia, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mnamo Novemba 1998, Charles Colson aliandika makala iliyokuwa na kichwa cha habari Astronauts Who Found God, A Spiritual View of Space. Kurejea kwa mwanaanga John Glenn angani miaka 36 baada ya mzunguko wake wa kushangaza wa kuizunguka dunia ni ukumbusho wa aina ya ushujaa ambao hufanya uchunguzi wa anga uwezekane. Glenn aliwaambia waandishi wa habari mwaka wa 1998 mara tu baada ya kurejea akiwa na umri wa miaka 77 kutoka kwenye safari yake ya mwisho kwenda angani kwamba kutazama uumbaji wa aina hii na kutomwamini Mungu ni jambo lisilowezekana kwangu. Kunaimarisha imani yangu. Charles Colson, Black Point 1 Commentary, Novemba 5, 1998. Huenda watu wasijue ukweli kwamba wengi wa mashujaa wa wanaanga wa awali walikuwa na imani kubwa ya kidini. Mtazamo wao wa nafasi isiyo na mwisho uliongeza tu imani yao. Neil Armstrong na Buzz Aldrin wanajulikana zaidi kama wawili kati ya wanaanga wa kwanza kutua juu ya mwezi na kuchukua mrukano huo mkubwa kwa wanadamu. Lakini labda hujui kwamba kabla ya kuibuka kutoka kwa chombo cha anga, Aldrin alitoa Biblia, kikombe cha fedha na mkate wa meza ya Bwana na divai. Huko mwezini, kitendo chake cha kwanza kilikuwa kusherekea meza ya Bwana. Frank Borman alikuwa kamanda wa wafanyakazi wa kwanza wa anga kusafiri zaidi ya mzunguko wa dunia. Akitazama chini duniani kutoka umbali wa maili 250,000, Borman alirudisha ujumbe kwa redio akinukuu Mwanzo 1: hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Kama alivyoeleza baadaye, nilikuwa na hisia kubwa sana kwamba kulipaswa kuwe na nguvu kubwa kuliko yeyote kati yetu, kwamba kulikuwa na Mungu, kwamba kwa kweli kulikuwa na mwanzo. Huyo ni Charles Colson, 18 Breakpoint Commentary, Novemba 5, 1998. Kila mmoja wa wanaanga waliojadiliwa hapa alihisi kwamba ulimwengu huu haukuwa matokeo ya bahati nasibu, wala maisha hayakutokea kama ajali kwa ulimwengu. Wanaanga walitambua ukweli wa Mwanzo 1 aya ya kwanza, kwamba ulimwengu huu uliumbwa na Mungu ajuaye yote na mwenye uweza wote. Ujumbe wa malaika watatu wa Ufunuo 14 hutangaza kwa sauti kuu ujumbe wa uumbaji na wa Mungu ajuaye yote. Hakuna kitu kinachotokea kwa kumshutukiza Mungu. Huwa anayajua matukio ambayo bado hayajatokea kabla ya kutokea. Ujumbe wa malaika watatu umeundwa mahususi na Mungu ili kukabiliana na changamoto za kibinadamu na sasa za kizazi hiki. Sio kwa bahati mbaya kwamba wakati ule ule nadharia ya mabadiliko ilianzishwa. Mungu alituma ujumbe kwa ulimwengu kumwabudu Muumba. Fikiria pia kwa muda kidogo. Kama nadharia ya mageuko ingekuwa kweli, ni uongo mwingi kiasi gani tumekuwa tukiambiwa katika Biblia? Kwa wale tu wanaoanza, Mwanzo 2 aya ya kwanza hadi ya pili inasema vitu vitatu. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mwanzo 2 aya ya kwanza, ambayo inasema kwamba kazi ya msingi ya uumbaji ikamalizika. Ungekuwa uongo kwa vile sayansi inadai kuwa mchakato wa uumbaji, mageuko, bado inaendelea. Kama ni hivyo basi, kazi ya uumbaji haijakoma, hata kama Mwanzo 2 aya ya 2 inasema kwamba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Siku ya saba ni nini? Uumbaji, tunaambiwa, ulichukua mabilioni ya miaka na kuhesabu. Na kwa hiyo aya hii juu yake kupumzika siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya, ungekuwa uongo mwingine. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba haya matatu ya uongo yangekuwa mwanzo wa uongo ambao tumekuwa tukiambiwa, yaani kama nadharia ya mageuko ingekuwa ya kweli. Bruce Olson alipokuwa na umri wa miaka 19, alienda msituni katika mpaka wa Colombia na Venezuela kupeleka Injili kwenye kabila la Bari. Watu wa kabila la Bari walikuwa jamii iliyokuwa nyuma kiustaarabu, wenyeji waliotengwa katika misitu minene ya Marekani Kusini. Walijulikana kwa uwezo wao wa kupigana vikali na mbinu zao za kikatili na za kishenzi walipopigana na makabila mengine. Bruce hakushitushwa na sifa zao za kikatili, na ikiwa ni lazima, alikuwa tayari kutoa maisha yake kushiriki Injili pamoja nao. Alitumia majuma kadhaa kujaribu kupata kuaminiwa nao. Hakuna mtu wa magharibi aliyeingia katika eneo lao hapo awali. Polepole baada ya muda, watu wa Bari walijifunza kumpenda mgeni huyu mpole na anayejali. Bruce aliposhiriki Injili na wenyeji hawa wa asili, walipitia uzoefu wa maisha mapya katika Kristo. Muumba mwenye uweza wote aliyabadilisha maisha yao. Kabila hili lililokuwa likipenda vita na jeuri likawa nguvu ya amani katika eneo lote. Kadiri Bruce alivyokuwa akipata maendeleo ya kweli kwa ajili ya Injili, jambo lisilotarajiwa lilitokea. Wapiganaji wa msituni wa Colombia walimteka nyara na kumweka katika maficho ya siri ndani kabisa ya msitu. Baadaye jeshi la Colombia lilijaribu kuwaandikisha Wabari kupigana na waasi wao. Watu wa Bari walikataa wakisema, vurugu husababisha tu vurugu. Bruce alishikiliwa kwa miezi katika hali ya kinyama. Hata hivyo, aliweza kushinda hali ya kutisha ya hali yake. Alipata imani ya watekaji wake. Hatimaye walimpa Biblia. Siku baada ya siku alishiriki nao neno la Mungu. Zaidi ya wapiganaji 100 wa waasi hao walimkubali Kristo na kuvunja jeshi la msituni. Wakaweka chini silaha zao na kuungana tena na jamii kama raia wa Colombia wenye tija. Licha ya vikosi vya mwovu kujipanga kusimama dhidi ya Bruce Olson, muumbaji muweza wa yote alikuwa na mpango na maisha yake, na nguvu zote za kuzimu hazikuweza kuuharibu. Sio tu kwamba muumbaji wetu alikuwa na mpango kwa ajili ya maisha ya Bruce Olson, ana mpango kwa ajili ya maisha yetu, na tena unazidi kuwa bora. Muumbaji wetu sio tu ana mpango kwa ajili ya maisha yetu, lakini kupitia Roho Mtakatifu atatuongoza katika mpango wake. Kuelewa ubora wa Sabato hutupa uelewa zaidi juu ya mpango wa Mungu kwetu na kusudi la kina kwa maisha yetu. Kama somo la juma hili linavyoonesha, Neno la Kiebrania bara ni jambo ambalo Mungu pekee ndiye anayeweza kulifanya. Wanadamu wanaweza kutengeneza kitu kutoka kwenye vitu vilivyopo, lakini ni Mungu pekee tu anayeweza kutengeneza kitu bila kuwa na kitu. Mungu anaposema neno lake, kitu kinachoshikika hutokea. Zaburi sura ya 33 aya 6, Zaburi 9. Lakini pia tusome Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza na ya pili. Mungu anapoongea, chochote anachokisema kinakuwa, hata kama haikuwahi kuwa hivyo hapo kabla, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya uumbaji kulifanya kuwa hivyo. Tunapomwabudu Muumba wa mbingu na nchi siku ya Sabato, tunakubali ukweli kwamba yeye ni mwenye uweza wote. Ikiwa ana uwezo wa kutosha kuumba ulimwengu huu na kila kitu kilichomo, hakika ana uwezo wa kutosha kubadilisha maisha yetu. Sabato ni ishara ya kuhesabiwa haki, pumziko letu katika Kristo pekee, na utakaso, nguvu zetu katika Kristo pekee. Nabii Ezekieli anaeleza wazo hili waziwazi. Tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua ya kuwa mimi Bwana ndimi niwatakasaye. Ezekieli 20 aya 12. Tunapoabudu kila Sabato, Muumba hutuumba upya. Yeye aliyetuumba hutuumba upya. Yeye aliyetufanya hutufanya upya. Pambano la mwisho dhidi ya ibada, kama lilivyoainishwa ndani ya kitabu cha Ufunuo, ni sababu Kristo ametuumba kiukamilifu kabisa. Ametukomboa, ametubadilisha na anakuja tena kwa ajili yetu. Yule mwovu anaichukia Sabato kwa sababu anachukia kila kitu inachowakilisha. Sabato ni ishara ya mamlaka ya Kristo, utawala wake, neema yake na uweza wake. Ikiwa shetani anaweza kuwadanganya watu kuamini kwamba Sabato haina umuhimu wowote, basi anaweza kudhoofisha mamlaka ya Muumba na kugeuza uaminifu wa mamilioni umwelekee yeye mwenyewe. Hivyo basi, Mungu ametuma ujumbe wake wa siku ya mwisho katika Ufunuo 14 ili kuuandaa ulimwengu wetu kwa ajili ya kurudi kwa Muumbaji na Mkombozi wetu, ambaye ataiumba upya hii sayari yetu katika fahari ya Edeni. Kwa ajili ya tafakari binafsi, Mungu wa uumbaji alivifanya jua, mwezi na nyota kuwepo. Nguvu zake za ajabu ziliumba sayari hii na kuijaza na viumbe hai. Mungu huyu huyu aliwakomboa watu wake kutoka kwenye utumwa wa Misri. Aliwaongoza katika kutangatanga kwao jangwani. Alinyesha mana kutoka mbinguni. Alizifanya kuta za Yeriko kuporomoka na kuwashinda adui za Israeli. Mungu huyu huyu anakupenda wewe na mimi. Kwa niaba yetu anafungulia nguvu za uumbaji ili kumshinda adui anayepigania nafsi zetu. Uelewa na ukubali wetu wa ukweli huu wa Biblia hufanya tofauti kubwa sana.
Kila mmoja wetu anakabiliwa na vita na majaribu kila siku. Hii ni habari njema sana. Mungu yule yule aliyeufungulia uwezo wake usio na kikomo wa kuumba ulimwengu, hufungulia nguvu hiyo hiyo isiyo na ukomo ili kushinda nguvu za kuzimu zinazopigana kwa ajili ya roho zetu. Yesu ana kitu bora zaidi cha kutoa kuliko kuendelea kushindwa. Anacho kitu bora zaidi cha kutoa kuliko kushindwa dhidi ya kikwazo kile kile tena na tena. Je, ni nani tunayemtumikia? Muumba mwenye uwezo wote na uwezo usio na kizuizi.
usio na kikomo. Nguvu hii ni yetu. Tunapoishika kwa imani, tunageuzwa, tunabadilishwa na kufanywa upya kwa nguvu ya Muumbaji.
Mjadala wa maombi. Muombe mtu mmoja anayejitolea kusoma waraka wa pili kwa Wakorinto sura ya 5 aya 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama, yamekuwa mapya. Jadili na darasa lako kile inachomaanisha kufanywa kiumbe kipya. Kwa kumalizia, waombe wanafunzi wako ukimwomba Mungu awasaidie kwa undani zaidi na kuelewa kikamilifu jinsi uwezo wake wa uumbaji unavyoweza kubadilisha maisha yao. Na kwa nukta hiyo, mpendwa mfuatiliaji wa The Gospel Media, ndiyo mwisho wa muhtasari wa somo la 7, somo linalosema kumwabudu Muumbaji. Niendelee kukualika ufuatane nasi na Mwenyezi Mungu akubariki unapokuwa ukiendelea kujifunza zaidi kwa kina kuhusiana na ibada kwa Muumbaji. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.